Sasa huo unaweza kuwa mjadala ambao unahitaji logic. Unajua katika mjadala nataka logic. Logic maana yake vitu vyovyote duniani unachokifanya ni lazima ufanye reference. Ukisema kama Yanga alikuwa vibaya, maana yake kuna mtu ambaye yuko vizuri zaidi yake.
Mpo nafasi ya pili sasa hivi, sio kawaida yenu.
Subiri basi, subiri basi, subiri basi. Yaani mimi wewe unatakiwa uwe ni sio mwandishi, unatakiwa uwe niaba ya upande mwingine, uzungumze kwa niaba upande.
Mwingine.
Wewe unatakiwa unibane mimi. Kwa tafsiri nakubaliana kama Yanga ilikuwa ni vibaya, kwa maana yake kuna timu nyingine ilikuwa ni iko vizuri zaidi ya Yanga, si ndio?
Ndio.
Hiyo timu gani?
Simba.
Kwa tunakubaliana, wewe unasema Simba ilikuwa ni vizuri kuliko timu zingine. Kubaliana, kusubiri kwanza sasa.
Kwa sababu
Relax. Wewe mwenza swali, relax. Kama wewe unasema kama Simba wako vizuri, inawezekana uweza kuchukua miezi mitatu au miezi minne. Inawezekana kuchukua mwaka mzima wote. Simba mwaka mzima na kikombe kimoja tu, amechukua kikombe cha Muungano. Yanga ambao wanasema vibaya, Yanga ni bingwa ligi kuu msimu huu kwa sababu mwezi wa 5 ndio ameanza ligi kuu. Kawa bingwa wa ligi kuu, kawa bingwa SADB Federation, kawa bingwa Toyota Cup, kawa bingwa ngao ya jamii. Yanga wewe ameenda kwenye CAF Champions League. Timu ambayo iko vizuri ndani ya mwaka mzima na kikombe hiki yupo kuna shirikisho. Na kuuliza kwa kiza kawaida. Timu iko shirikisho ina kikombe kimoja na timu yenye vikombe vinne ipo kwenye CAF Champions League, ipi bora?
Yenye vikombe vinne.
Vikombe?
Vinne.
Kwa hiyo mwandishi unaambia dunia kuwa Simba ni bora kwa sababu ya kikombe kimoja cha Muungano na yuko na kikombe ya shiriki.
Tunaongelea msimu huu kwa sababu Yanga ikicheza
Relax, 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 relax,
Inahitaji uwe chizi tu ili
Siko
relax, relax.
ukubaliane na hiyo hesabu.
Umesema tuzungumze msimu huu.
Yes.
Msimu huu si ndio umeanza? Yanga ni bingwa ngao ya jamii, Yanga ni bingwa Toyota Cup, Yanga hapo na CAF Champions League. Simba hana kikombe chochote, yupo kwenye shirikisho. Timu yuko kwenye shirikisho, haina kikombe chochote na timu yenye vikombe vipi bora?
Yenye vikombe
Mwandishi, ipi bora? Acheni kuwadanganya.
Tuongelee
Sikiza, sikiliza mdogo wangu. Acheni kuwadanganya, waambieni ukweli. Timu inapimwa kwa makombe. Timu haina kombe na kwaje nzuri? Yaani timu, sikiza mdogo wangu. Kwa sababu msimu huu mdogo wangu, msimu huu, angalia kwa msimu huu. Ngao ya jamii Simba ameshiriki. Kikombe ambacho kimeisha katika enzi ya Tanzania, ngao ya jamii Simba ameshiriki. Katika ngao ya jamii Simba nafasi ya 3 ngao ya jamii. Yanga ni bingwa.
Kwenye
Yanga sikiza, kuna ngao ndio kombe kilichoisha.
wanasema hiyo ni historia.
Sibiba, historia tena mwanangu.
baada ya ligi kuanza.
Wewe sasa msimu huu.
Mwalimu, baada ya ligi kuanza.
Sikia kwanza. Huyu amezungumza msimu huu. Msimu huu timu bora. Inawezekana sio Tanzania, duniani ni Yanga Sports Club.
Ah.
Ndio. Taja duniani, taja timu ya vikombe viwili.
Duniani. Duniani kweli mwalimu?
Taja, niokane mimi muongo.
Madrid.
Real Madrid na kimoja, wekee kingine sio kombe bwana.
Maana si hilo juzi.
Sikiliza brother, ambao wajuzi ambao wale Kaizer Chiefs nao wamenyang'anywa kwa vikombe hivi viwili, Kaizer Chiefs wamenyang'anywa kimoja. Usikone ufahamu, timu ya vikombe viwili msimu huu ni Yanga peke yake. Hili Yanga aonekane ni mbovu na sio nzuri. Taja timu katika ardhi ya Tanzania mwenye vikombe. Hiyo timu nzuri inapiga mara 4 mfululizo, ni nzuri hiyo?
Umepiga mara ngapi?
Mara 4 mfululizo kama nimemkondo ndo nzuri. Yaani timu ambayo mpaka sasa hivi inazurura, unasema ni nzuri? La, sikiza mdogo wangu, sikiza mdogo wangu. Usitumike.
Sawa.
Usitumike. Waambie dunia timu bora kwa sasa. Leo tunamaliza mwaka 2030. Ai, 20 ngapi? 24, si ndio?
24.
Tarehe 30 mwezi 24. Mmerelax eh?
Mmejipata. Yanga kweli mmejipata.
Sikiliza, sikiliza mdogo, sikiliza mdogo wangu.
Alafu atakuwa kolo, huyu atakuwa kolo huyu.
Sikiliza. Sikiliza, amna huyu mdogo wangu. Umesikia? 2024. Timu ambayo tunasema tafunga mwaka. Timu ambayo yenye mafanikio inabaki ni Yanga Sports.
Sawa.
Hiyo haina mjadala. Yanga ndio timu pekee duniani. Inawezekana duniani. Katika ardhi ya Tanzania, timu ambayo haijawahi kupata misukosuko aidha ya kushuka daraja au kwenda kugombania playoff ni Yanga peke yake.
Tangu ipande.
Tangu yumbwe, sio kupanda, tangu yumbwe. Kuna kupanda na kuumbwa.
Mwalimu sio kuzaliwa.
Yaani tangu Yanga yumbwe mwaka 29 hata 35 kuanza kuta Yanga Sports. Hakuna timu design kama hiyo. Simba ameenda mara 3 mfululizo. Mwaka 87 kutaka kushuka daraja, 88, 89. Kwa timu pekee katika ardhi ya Tanzania peke yake yenye historia ya kipekee yake haijawahi kushuka daraja au kunusanusa kushuka daraja ni Yanga pekee yake. Wao wasemaje timu ambayo inasema haina mafanikio? Mafanikio maana yake wanga jamii.
Utaniua basi, utaniua.
Relax.
Mwalimu, shukrani sana.
Sikiza. Karibu tena.